Karibuni sana, karibuni sana. Tunawapenda na mujizi ya kwamba mko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible study. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible study. Lazima tuisome Biblia. Hiyo ni njia ya pili ya ukitaka kukua katika Kristo, we need to read or Biblia inasemaje? To study the Bible. Lazima tukue wepesi wa kusoma maandishi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Nataka nyumba itulie. Hallelujah.
Amen.
Kukua katika Kristo. Kipengele cha kwanza tulisoma, lakini lazima ukuwe mwombezi. Prayerful, lazima ukuwe mwombezi. Namba 2, ambapo ni kipengele tunaenda kudiscuss leo, maana yake maombi tulimaliza. So saa hizi tunaenda kwa Bible study. Hallelujah.
Amen.
Kupitia maandiko inakwambia kwamba the word comes through a human being, but the message comes from God. Hallelujah.
Amen.
Maneno yatatoka kinywani mwako, lakini ile ufahamu, haleluya, katika ile ufahamu ulionena, maana Mungu akasema kwamba nimewatumia watumishi wenu, I have sent you the servants of God. Wakaweza kunena neno kupitia, haleluya.
Manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake tulipewa walimu, tukapewa pastors, tukapewa the priests. Kupitia kwa watu ni Mungu alishukisha neema ya kwamba wakaweza kunena na sisi kama watu wajoli wa Mungu tukiweza kupokea ile neno kupitia wachungaji, kupitia walimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio maana neno nakwambia that the word of God came through a human being, but the message comes from God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we're going to read the first Second Peter 1:2. Second Peter chapter 1 verse 2 1, verse 21. Petero wa pili 1:21. Kama mtu amefika mahali pale aseme amen.
Amen. Petero wa pili mlango wa kwanza 21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii haukuja pale kwa wanadamu, bali ulikuja kwa Mungu ili akuweze wewe ukaweze kunena katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, na Jumapili nilisema mahali hapa, kukua katika Ukristo hauhitaji kunena ndimi. Haleluya.
Amen.
Kukua katika Kristo hauhitaji kunena kile Kiswahili nasemanga fasihi. Hauhitaji kunena kile Kiingereza kama za ya Joe Biden. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anakijua kilicho ndani yako. Ndiposa akakutumia wewe kama chombo ukaweza kupitisha ujumbe to the people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And then we have the importance of studying the Bible. Kwa nini tusome Biblia? Umuhimu wa kusoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Nitaenda kwa mbio sana manake leo masaa imetuacha kama kwa kawaida tunaanza ibada zetu saa 3, lakini leo tumechelewa kuingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa kusoma Biblia. The importance of the studying the Bible. Number one, nani anaweza nikumbusha ama tuelimishane? Manake mimi siku ya leo mimi ni kama mwalimu, na ndani mwalimu lazima kuwa na wanafunzi. Philip.
It improves knowledge of someone about the word of God.
Hallelujah.
Amen.
It improves the knowledge of someone about the word of God. Inainua mawazo na akili ya mwanadamu kuhusu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine? Liza.
To know more about God.
Yes, it helps us to know more about God. Kama hujasoma Biblia, huwezi jua ya kwamba Mungu alitenda mambo magani. Mungu hufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It helps us to know more about God. Hallelujah.
Amen.
Ndugu yangu hapa.
It
Help us to overcome temptations.
Hallelujah. It helps us to overcome temptation. Unaweza kuwa umepitia majaribu ama majaribu yako mbele zako. Kupitia kusoma neno linaweza kukuepusha katika majaribu. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu mahali pale. Ama alishasema. Hallelujah. It helps us to grow in faith. Inatusaidia sisi tunakuwa katika imani. Tunakuwa watu wa kuamini ya kwamba Mungu anaishi. Tunakuwa watu wa kusema ya kwamba Mungu ako na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujasoma Biblia huwezi jua ya kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua ya kwamba Mungu alifanya nini mahali pale. Ndiposa you are being encouraged to do something that is constructive. Bwana Yesu asifiwe. Kuongezea ingine inasema it helps us to spread, hallelujah. It helps us to spread the gospel of God. Inatusaidia sana kueneza injili ya Bwana. Kusoma Biblia inatusaidia kueneza injili ya Bwana. Community building. Hallelujah. Community building. Wewe uko mahali pale kijijini au uko mahali popote kwa ploti mahali unaishi, kupitia kusoma kwako neno litakusaidia jinsi ya kama kuna mgogoro mahali inakusaidia kwa maana ukisoma Biblia kwamba ukaelewa kuna zile njia mwafaka ambazo unaweza tumia zile njia kusuluhisha mambo fulani yatakayokuwa yanaleta shida ama kuelimisha kijiji kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuongezea neno hapo lingine. Hallelujah. Hallelujah. Let's read in the book of Isaiah 55. Isaiah 55, 8 to 9. Isaiah 55 from verse 8 to 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. My thoughts are not your thoughts. Isaiah akasema, manake njia zangu mimi kama Mungu siwezi zikalinganishwa na njia za binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo niliyo nayo mimi kama Mungu hayawezi kuwa mawazo kama yako wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi tumebadilika. Watu wamejitokeza, watu wametokea mahali wanajiita Yesu. Watumishi wa Mungu wanataka kanisani wainamiwe kana kwamba ni Mungu. Haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe tuko hapa Kenya tunasikia. Tunaona watu wameweka madhehebu mahali, tumeweka watu wameweka tuvyungu. Hata wengine wa Kristo wanakujanga hapa kanisani, lakini wakienda kwa nyumba utapata mtu ameweka mahali kwa kitu hivi. Lazima akuje inamie kale kwa kitu, ama akifanyie nini lazima sio akaoshwe. Haleluya. So wacha tulitumie neno la Mungu katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. So tuache tusikue tunasemanga ya kwamba wacha tumuinue Mungu, sisi wenyewe tunyenyekee chini. Maana yake ukinyenyekea Mungu naye atakuja na kuinue. Haleluya. So kuna vitabu zingine wenye wanaandika, maybe hizo watasomeni kwa ajili ya muda. So mtajisomea First Peter 3:15. Petero wa kwanza 3:15 mpaka 17. Pia mtajisomea James, Yakobo, James ama Yakobo 1 kuanzia 25. Yakobo 1 kuanzia 25. Then Galatians, wa Galatia, the Galatians 1:8. Then Proverbs 16:3.
Zaburi 16:3. Methali, I'm sorry. Methali 16:3. Then Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili 2:9 hadi 12. So ningepata tu mtu anisomee the second Thessalonike, Wathesalonike wa pili 2:9.
Nasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. 10 nasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. 11 Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waumini uongo, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni Wathesalonike wa pili pale 9 kuanzia 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui nimeona ya kwamba sisi Wakristo siku hizi tumebadilika katika kimawazo. Na neno linatuambia kwamba wacha tukafanye mambo yaliyokuwepo na tuendelee kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why hata juzi tuliambiwa, kuna wakati tuliambiwa hapa na mchungaji ya kwamba tusipende sana hizi Biblia za simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama usiingie hapa town uone Biblia wametandika chini, wewe ukasema hii Biblia naona wanauza shilingi 200, wacha nichukue hiyo. Haleluya.
Amen.
Wanadamu wamebadilika. Utachukua lile Biblia ama ile Biblia ni kwa ajili ya manufaa. Lakini the moment unaenda kuanza kuipitia, utapata ya kwamba Biblia inaongea mambo mengine tofauti, ama upate ya kwamba lile hitaji ama lile neno unahitaji kusoma aliko mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba na katika madanganyo yote udhalimu kwa wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwamba wametokea, watakudanganya. Watakuja na dini, watakuja na mambo mazuri. Hata sisi wenyewe tunaona kwa TV. Licha kwamba ni wewe tu mwenyewe utajua iwapo mambo unasoma Biblia, utajua tu ya kwamba hapo huyo mtu anadanganya. Lakini kama wewe umesoma Biblia na umeielewa, hata pale kwa TV ukiona wale pastors, tunawajua wengi. Hata ukiona wale wa pastors, those si wote wabaya. Lakini kama wewe tu ni mtumishi wa Mungu na unajua na umelisoma neno, iwapo kuna mtu anakudanganya katika kupitia Biblia na anakudanganya, utajua. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kuwa katika Kristo tumesema ni Bible study. Now the that ya tatu tunasema fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia nyingine ya tatu ni fellowship, ushirika. Haleluya.
Amen.
Ushirika ni nini? What's fellowship? Haleluya.
Amen.
Nani anaweza tuambie ushirika ni nini?
Ushirika ni kutiana nguvu, kusanyika pamoja.
Haleluya. Kusanyika pamoja, mchungaji ametuambia kutiana nguvu. Nani mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na ile umoja ka kukutanika pamoja mkiwa na lengo moja ambayo ni neno la Mungu.
Amen. Mkusanyo. Sasa imam ametuambia kwamba kukutanika pamoja kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Jinsi tulivyo mahali hapa. Haleluya. Hii ni ushirika. Tumekuja mahali hapa kwa lengo ya kwamba waje tukawatafute uso wa Bwana. So tumekutanika mahali hapa katika ushirika. Huu ukumbi ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells us that the people that believes in Jesus Christ are the part of one family. Wanaomwamini Mungu katika roho na kweli, hawa ni familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi sisi tumekuja mahali hapa, tumekutanika mahali hapa ni kwa ajili ya kuona ufalme ama kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So this is like a fellowship. Tumekusanyika mahali hapa kwa lengo la kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Naongea hivi lakini pia baadaye nikimaliza nitauliza maswali na mtanijibu. Manake ni vizuri sana tukifunza pia tunajaribu kukuwa active in class. Bwana Yesu asifiwe. Let's read the book of Acts. Matendo ya Mitume, Acts 2 pale 42. Acts 2 kuanzia 42. Matendo ya Mitume 2 kuanzia pale 42.
42 inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yenyewe yako tu clear, even we don't need to repeat. Ya kwamba wakawa wakidumu katika kufundisha na mitume na katika ushirika. Haleluya. Na katika kuumega mkate wa Bwana. Sometimes huwa tunakuwa hapa na meza ya Bwana. Pia neno linasema kwamba hiyo ni njia moja ya kumwabudu. Tunakuwa na walimu jinsi ninavyofunza asubuhi ya leo. Hiyo ni njia moja ya kueneza ujumbe wa Mungu. Haleluya. Maana neno linasema kwamba wakatumwa wakaenda kueneza injili ya Bwana. Haleluya. Huwezi enda kueneza injili ya Bwana ama kunena injili ya Bwana mahali hakuna watu. Sasa mimi nikuja mahali hapo niambie mtumishi wa Mungu Simon. Simon, nataka nikutume Nation Center, kwa ile nyumba ya Nation Center juu. Uende ueneze injili ya Bwana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtumishi ataenda, maybe ataruhusiwa akafika katika lile paa. Yes, sasa wewe umeenda juu, utaeneza injili ya Bwana aje? Wacha tueneze injili ya Bwana katika watu, ikawafikia watu. Usiku na haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi injili ya Bwana inaendeshwa katika magari. Sisi wenyewe tuko na kwamba magari tunaona. Huyu ni mtumwa wa Mungu. Juzi kuna mwingine nikienda nyumbani na kemewa, tutoka hapo na tupige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtu alikuwa anapreach the gospel of God unto us. Aliona kwamba hapa kuna ushirika ambapo walikusanyika mahali pale. Licha ya kwamba tuko na imani tofauti tofauti, lakini kwa wale watu 60 huwezi kosa imani kama 10 zenye zinamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtu kupitia huyu mnenaji ama mwalimu ama yule mchungaji mwenye alikuwa katika lile gari, watu walifika mahali akasema unatuchokesha, tunataka kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye alitumwa ili ya kwamba kupitia yeye tukiweze kupona, kupitia yeye tukiweza kuona ng'ambo nyingine. Lakini sasa sisi wanadamu siku hizi tumechoka. Mnaweza fika wakati wa maombezi katika hii madhabahu, penye maombezi yamekuwa asubuhi. Kama unalijua neno la Mungu na unajua ushirika ni nini, utaomba kabisa katika hitaji lako. Lakini sasa sisi tumekuwa wepesi wa kuomba.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaomba tu only 2 minutes ame give up. Yes, Baba, asubuhi ya leo nilikuwa nahitaji kazi. Baba, nimesumbukana sana. Baba, nahitaji kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu, ambia Mungu, toa mambo yako ya ndani. Licha kwamba najua kama kwamba chochote utaitisha na uko na imani, sidhani kama Mungu anaweza kataa kufanya. Na kama na Sunday tulisema kwamba Mungu anaweza kujibu mambo yako kwa mara tatu, in three ways. Yes, wait or no. Lakini kupitia imani ulio nayo wewe Mkristo, ukiomba Baba kitu atakupatia. Licha kwamba sisi Wakristo tunaomba vibaya, tunaomba vibaya. Tuna request kama haleluya.
Amen.
Tukatuma kwamba twende tukaeneze injili katika watu. Hatukutuma twende tupige injili katika miti, kwenye milima, kwenye mitoni, hapana. Manake mwenyewe akasema mahali penye kuna wawili watatu, mimi mwenyewe niko mahali pale. So hapa tuko ushirika. Jana tulikuwa kwa ushirika kwa John wakiwa pamoja na mwalimu. Wenye tulifika mahali pale, tukakusanyika mahali pale kundi. Maana yake ushirika unahitaji tu watu wawili ama watatu. Wenye nilifika mahali pale nilipata mwalimu akiwa na John. Hata kama wengine hawangekuja, sisi tunaanza ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wacha tukue wa kweli na tukue watu wa kueneza injili. Maana yake tulituma tukafanya hii kazi. Wewe uko katika kanisa ama dhehebu lolote, ni nini unaweza kumfanyia Mungu? Watu wengi hawataki kufanya kazi ya Bwana. Sijui ni kwa nini. Haleluya.
Amen.
Kufanya kazi ya Bwana. Unaweza pata kanisa, wewe ndio mchungaji, wewe ndio mwimbaji, wewe ndio mwalimu. Hey! Haleluya. Na ukiangalia katika nyumba iko na watumishi wa Mungu. Si tung'ang'anie kazi ya Mungu tufanye ili wote tubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Wacha kazi ya Mungu tuing'ang'anie ili tubarikiwe. Ikiwa kanisa iko na utaratibu wake, kama sisi tuko na utaratibu wa kwenda ushirika, the fellowship that I'm talking about now, hiyo ushirika inaongelea leo. Mbona wewe uko kwa nyumba unalala, huna shughuli, uko tu kwa nyumba. Unajua kanisa langu ninaloabudu ndani limeenda kwa ajili ya maombi mahali fulani. Kama huwezi ukatoka mahali, huwezi toka kwa nyumba yako ukaenda ushirika. Sikuja hapa kanisani, watu wanaweza kufanya ushirika pia. Haleluya.
Amen.
Hata ukikuja hapa kanisani uanze kupanguza spika, upanguze hii nyumba. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kazi ya Mungu. Waje tusialau kwamba wengine wameenda ushirika na wewe uko tu kwa nyumba. Naongelea wenye wako kwa nyumba. Licha kwamba Nairobi tumekuja kwa hali ya kutafuta, lakini huwezi niambia unaweza kukosa 1 hour ya kukuja hapa kanisani Jumamosi ama Jumapili. Hallelujah. That's the fellowship. Maana neno linatuambia together we are the body of Jesus Christ. Tukikusanyika hivi sisi ni mwili ama the body of Jesus Christ. Tusikuwe wachoyo wa injili. Tusikuwe wachoyo wa maombi. Hallelujah.
Amen.
Ndugu yangu juzi amenunua gari. Example, hajanunua lakini atanunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenunua gari. Sasa mimi kama huyu ni jamaa na baba rafiki yangu. Ukimuuliza, bwana ndugu ulifanya aje ndio ukaweza kufikia mahali pale? Maana yake ni mtu amegrow katika Kristo, atakwambia ni Mungu na bidii. Haleluya.
Amen.
Yenyewe ni Mungu. Sasa huyu mtu ameona wivu, ataenda katika chumba ama mahali aanze kuomba, Mungu anataka gari. Una command. Haleluya. Unadhani hiyo gari itakuja? Yes. Maana kwamba maombi yako kukua inahitaji wa support. Inahitaji maombi yako, maombi yako na ya yule yakaunganika pamoja, Mungu anaisikia kiurahisi sana.
Lakini tumekuwa wachoyo mpaka wa maombi. Mtu anajiombea hitaji lake yeye mwenyewe, bali hatuwezi ombeana. Tunaombe, tukifika mahali hapa kuomba, nasikia kama wetu tunaombea nchi yetu ya Kenya. Haleluya. Hadi huko sasa hivi kuna vita mpaka kule US pia wanapigana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukiomba, wacha tuombe mpaka kimataifa, tusikuwe wachoyo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Love one another, be devoted to another in love. Wacha tukue katika upendo. Thomas, wacha nikuone kama wewe ni mtu, wacha nikuone ya kwamba pia wewe ni mtumishi. Wacha nikuone ya kwamba wewe pia unafaa katika mbele za Bwana. Umaiona tu mtu, unaona tu mtu hivi mpaka unakasirika tu. Yaani hutaki hata kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 10:25. Hebrews, haleluya. Pata sema amen.
Waebrania 10:25 anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusiwache kukutana pamoja. Neno linatuambia kwamba tuzidi, tuendelee kukusanyika kwa ajili ya neno la Bwana na tuonyane. Tuonyane katika neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Huu mwaka ni nani ameleta mgeni katika kanisa? Maana yake inafaa tuzae katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Wache tukaenda kunena injili, tukaleta, maana kupitia wewe unaweza encourage someone else outside the church, outside the mahali popote pale, ili ukaweza kuchukua imani yako na ukamleta kanisani. Tusione ya kwamba kuna yule yuko nje utapata mlevi fulani, maybe hamjui Mungu. Maana huyo mtu akipotea na aharibike, yeye hana shida. Shida ni nani?
Wewe.
Wewe mwenyewe unajua neno. Lakini mahali tunaishi unaweza pata mtu, haleluya,
Amen.
maybe hata si mlevi, but ako tu, lakini hajui kwamba Mungu hapo anaishi. So kupitia wewe unaweza encourage huyu mtu ya kwamba waje tukenene hii mwenendo ili tuweze kupata ufalme wa Mungu. Najua hakuna mtu atamwambia tu leo kuja twende kanisani umshike mkono na kuja, si wote. Wengi wataanza kuleta upingamizi, ama mwingine ataona kama unampeleka mbio sana. Lakini kupitia tu neno lako ama yale mafunzo utampatia mahali pale penye utakuwa, huyu mtu atakuwa motivated, utapata ya kwamba amefunguka na anataka pia kumjua Mungu. Utakuwa umefanya kazi mzuri mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Wacha tusukue watu wa kuona wenzetu wanapotea na tumenyamaza. Ndio kuna zile vitabu mtajisomea concerning the fellowship of God. Romans 12:10. Warumi 12:10. Haleluya. Tena Wagalatia 5:13. Wagalatia 5:13. Haleluya. Umuhimu wa ushirika. The fellowship. Ushirika. Kanisa linakuwa na ushirika, the fellowship. Hii fellowship inakusaidia wewe kama mtumishi wa Mungu njia gani?
Haleluya. Hii ushirika inaweza kusaidia kweli ama tutoke? Wacha tu save time. The fellowship. Vile tuko mahali hapa hivi, this is a fellowship. Hii ni ushirika. Tumekuja mahali hapa ushirika. Tunaweza ingia katika nyumba ya mtumishi mmoja, tukaunda nyumba hili ikakuwa kama ushirika. Hiyo ni kama hekalu ya Bwana. Kwa sababu ameturuhusu mahali pale tukaweza kunena kuhusu injili ya Bwana. So pia hiyo ni ushirika. Maana yake tutakuwa tumekutanika mahali pale. Ushirika. So inatusaidia aje? Haleluya. Kipro, tumekusanyika mahali hapa, inatusaidia aje? Mtumishi wa Mungu Lydia.
I think it provides emotional support. Like when you come, maybe you are down, you are so depressed and we are together, your emotional support is one.
Exactly. It converts our emotional support. Utakuja katika kanisa uko na jambo limekuumiza. Uko na jambo kule nyumbani. Hizi vichwa bana, kuna mambo tunapitia kwa nyumba lakini hata hatuwezi taja, tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali tukifika katika hekalu la Bwana tutaje, na maana yake ukitaja likatoke, Mungu naye ni nani? Sasa ataingilia katikati atakuinua.
Amen.
Yes, hiyo ndio njia moja ambayo inatusaidia. Tusikuwa tunajifinyilia. Uko na shida umetoka naye nyumbani, umekuja naye kanisa, umejifinya nayo.
Umekalia.
Yes. May the grace, tumesema umeenda na hiyo shida yako. Sasa unaona watu wengine hawana mtu hata wa kuambia. Hapa Nairobi tumekuja, maybe hatuko familia kubwa sana. Kama mimi hapa Nairobi nilikuwa na watu wakubwa, lakini tunaweza kaa hata mwaka ndio tuonane. Sichukue watu wenye tuko nao karibu hawa to share information. Eh? Mwambie hey, leo bwana nimekuwa hivi, nimeenda huko, nimekuwa hivi. Usijifinyilie nayo. Haleluya.
Amen.
Lakini pia watu wajanja wanaogopa. Hatukiambia mtu shida yake anaenda kutangaza. Haleluya. Haleluya. Kama wewe unaonanga hii kipindi na kuanga sijui ni NTN ama Citizen.
Amen.
Kuna yule kijana kuna ile ugonjwa wa roho. Lakini kwamba anakataza mpaka babake ya kwamba asiambie watu. Haleluya.
Ana ugonjwa.
Yes. Nilisema kwamba kupitia maombi yako na maombi yangu ukiweka pamoja hivi, Mungu anasikia. So wacha tuchukue waoga katika the importance of fellowship. Umuhimu wa ushirika. Haleluya. Najua mko na majibu. Niko nazo hapa mingi lakini sitawaambia kwa sababu kwa ajili ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kipengele kingine cha nne, second last, the worship. Worship. For you to grow in Christ, we need to worship. Wewe kukua katika Kristo lazima ujue kumwabudu. Haleluya.
Amen.
Worship. Thomas, kumwabudu ni kufanya nini? Kuabudu ni kufanya nini? Nasema kupeana sifa. Haleluya. Kuabudu. Worship. To worship God. What's to worship God? Haleluya.
Salimisha mbele.
Haleluya. Kujisalimisha mbele ya Mungu. Mwingine?
Kuambia Mungu ukuu wake.
Come on.
Kuambia Mungu ukuu wake.
Haleluya. To worship ni kuambia Mungu ukuu wake. Hayo majibu yote yako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapigie makofi wale watatu. Worship. Worship inaweza kuja in many ways. Kuabudu. So hapa maandiko yanasema kwamba worship is a respectful devotion and honor given to God. Hii ni njia mojawapo ya kumwabudu na kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia mojawapo ya kumuinua na kumheshimu Mungu. Haleluya. Kumwabudu Mungu. Mungu anahitaji tumwabudu.
Na huwezi ukaabudu Mungu kama Bwana Yesu asifiwe, ni kama najiongelesha.
Hallelujah.
Huwezi ukaabudu Mungu kama haumjui. Si kumjua lazima umuone. Yes. Tusikuwe kama wana wa Israeli walitaka kumuona.
Wangemwona.
Haleluya.
Amen.
Si lazima uone Mungu ndiposa muabudu. Utamuona kwa njia gani?
Mwabudu. Mwabudu.
Kuabudu. Kupitia kuabudu, nilisema hapa hivi, ukitaka kumuona Mungu ukiwa uko mahali hapo unaabudu, ukiwa uko mahali pale unaabudu na umeshika imani yako hivi, hauhitaji kuwa kama wana wa Israeli. Maana huyu Mungu tusimjaribu. Tukimjaribu naye atakuja tutajaribu zaidi. Hallelujah. True worship is when we love him with all our hearts and our souls. Kuabudu kule kwa ukweli ni ile iwapo wa kwamba tuko na upendo na utu katika Kristo. Huwezi kuwa wewe umechukia Kristo ama umechukia Mungu unakuja hapo unamwabudu. Unajua kuna watu wamechukia tu Mungu wako. Yes. Siku hizo wanasema watu wanajificha katika makanisa. Yes, unajificha tu hapo unaabudu, lakini unajua Mungu ni nani? Hata siku hizo ninapitia kwa mtandao kuna mtu anaona huyo mtu ni Muislamu. Iwapo hauna imani ya kutosha, huyo mtu anaweza convert your faith into something else. Anaweza chukua imani yako, wewe unajua Mungu kwa njia hii, kwa njia moja ama nyingine. Lakini kuna mtu ametokea ananipinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa umesoma Biblia na kuielewa, hata akileta hizo zile maswali yanaleta. Juzi nikasikia mtu ananiambia ati mmewahi msikiti wa mabati, mmewahi msikiti wa matope. Haleluya. Hiyo kitu iliniuma. Nikapiga round sijaona msikiti wa mabati. Kwa nini? Sisi Wakristo tumekuwa mpaka wachoyo.
Hatumgusi Mungu. Hatujagusi.
Haleluya. Mtu ananunua gari, mtu anajenga nyumba ya kifahari, Mungu ananunua maploti wapi na wapi, lakini nyumba ya Mungu tukiambiwa mahali hapo na utumishi wa Mungu ya kwamba leta senti yako na yangu tuweke pamoja, tumekuwa wachoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Tunanyimana.
Tutajenga aje?
Au
Tuweze tujenge mahali pa Mungu pakuwe pasafi pa kuabudia, si ndio? Hata tukinena huko ndani tunaona tu wenyewe malaika anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe wachoyo sana. Maanake hata mimi sijaona msikiti wa matope ama wa mabati. Ama iko?
Haiko, nishaona. Bwana asifiwe. Nimeona msikiti ukienda Kiambu mahali inaitwa Githogoro, kuna msikiti ya mabati imejengwa na wameandika madarasa.
Uliona lini?
Iko mpaka saa hii. So ziko si mingi, lakini iko.
Sasa si mingi. Lakini sasa wale sasa maybe walikuwa kama sisi wa Kristo. Maybe walikuwa wachoyo, lakini ukienda saa hii wako na plans. Licha kwamba tuko katika hekalu kama hili, liko safi. Wacha pia tukiweza kuzitakasa roho zetu zikuwe safi.
Amen.
Roho yako ikiwa pamoja na yangu zikiwa safi, tutamjengea Bwana hekalu safi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumekuwa wachoyo. Tumekuwa wachoyo, tukiitwa mahali kanisa fulani nataka kufanya kitu fulani, mimi huko siendi. Tunataka tutoe pesa fulani tusapoti huduma fulani, mimi siendi. Tumekuwa watu wa kusema wache tuone watafanya aje. Haleluya. Na wewe ni Mkristo. Manaka anajua, kama uko naye anajua, na kama huna anajua. Mchungaji Malepa alituambia kwamba tutaishi tunalipa rent. Lakini ikifika mahali hapo kutoa tu senti yako kidogo tukiweza kujenga utu. Sisemi mamtoi, nyinyi watu wazuri sana mnatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini uendelee.
Yes.
Unamalizia hivi. Umetoa lakini uendelee.
Worship God, we express our much feelings toward His word. Kupitia kumwabudu Bwana, ukimwabudu Bwana katika roho na kweli, hisia zako zinakutoka ya kwamba iwapo hata maybe, haleluya, wewe uko mahali wenyewe Roho Mtakatifu amekushukia, hata kama ni kwa gari, hata kama ni wapi, mahali popote pale nje, anza kumtukuza Bwana, kumwabudu. Lakini wengi tumejawa na haya, hata ai, hapo kwa magari wanaona watu wamefunga matai. Sasa nitaanza aje mimi niko nakatisha kwanza kuhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza aje kwanza kuabudu? Haleluya. Wengi wetu tunaendanga nyumbani mahali tulizaliwa, kuna wenye walizaliwa hapa Nairobi bado ni sawa. Lakini ukifika katika kile kijiji kuwa mtu tofauti. Haleluya.
Amen.
Wengi walitoka nyumbani kama humjui Mungu. Wengi walitoka kule kama wanamjua, wakafika hapa. Wengi walitoka huko kama hawamjui na wamefika Nairobi wameinuliwa katika neno. So wacha tukachukua ile ujumbe wakati tunapoenda nyumbani, pia tukaenda kuwapasha. Tuende tukawaambie ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifika nyumbani penye brother yangu alikuwa amekufa, na nilikuwa nimepata mawaidha kutoka kwa mchungaji ya kwamba ukifika mahali pale jipatie nguvu kana kwamba ni mtu umesimama katika huduma. Maana nilifika nyumbani kila mtu ako flat. Haleluya. Licha kwamba nilikuwa na uchungu, lakini nilijikaza katika Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote tusikuwa tunafanana hivyo. Kuwa mtu tofauti sana. Usikuwe mtu tofauti katika kilimwengu, kuwa mtu tofauti katika Kristo. Wacha tukuwe na wivu katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Tukuwe na wivu katika Kristo. Leo umesikia sana anaenda kununua speaker. Wewe nunua hata kama ni power amleta hapa. Hiyo ni wivu katika Kristo. Hiyo ni wivu mbaya kweli. Haleluya. Lakini Kristo tumebadilika. Mwinjilisti akinunua hapa mic, wataanza kusema sio yule anajifanya kwa pesa. Haleluya. Yeye anajifanya kwamba kuna pesa. Madhara tuambia hapa wana watumishi tufunge vitambaa. Sasa madhara tuambianga nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona tumekuwa Kristo kutaka kupinga mpaka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu aweze kutusaidia. We praise him for his greatness and goodness. We humble ourselves before him. Tunamshukuru katika ukuu wake na mambo aliyotenda, mambo makubwa. Kupitia kuabudu lazima tumshukuru kwa ukuu aliyotenda. Your life, maisha yako, ile uhai unapumua saa hii ni Mungu. Tunafikaga mahali mpaka tunasema ushuhuda. Hata mtu kuja kuambia Mungu, nashukuru Mungu maana yake niko uhai. Ni shida. Hiyo tu uhai imetosha. Sijui kama naomba nini Mungu. Hiyo tu uhai, kitu basi uhai imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumeona watu ukienda kwa hospitali. Niko na ndugu yangu mwenye nafuata alikuwa kiburi sana. Lakini kuna wakati tulienda naye katika hospitali, accident and emergency. Hallelujah.
Amen.
Ukienda mahali pale hata kama uombe utaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakuwa na roho ngumu aje. Maana yake unaweza unaona mtu ako mahali, mtu hana miguu, mtu hana mikono. Na wewe unaona unatembea mpaka unashtuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja I think tuliambiwa kwamba siku moja tutaenda kufanyia ibada zetu katika hospitali. Ndiposa maybe tubadilike. Kwa sababu tukifanyia mahali hapo unaona ndio tunatembea tuko sawa, tuko sawa. Hapana. Hatuko sawa. Worship. Music is an important part of worship. Muziki hii piano hii ama kutuimbia mahali hapa, the instruments. Hiyo inakuwa the act called the zamar, za zamar.
Hiyo njia ya kuabudu Mungu kupitia the instrument, muziki. Haleluya. Muziki tukipigwa mahali pale na waimbaji mkuja mtoe mahali hapa sauti mzuri, tunamwimbia Bwana. Hiyo ni njia moja kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? The instruments. Hii ni njia moja kumwabudu Bwana. Ule tu muziki ukilia vizuri, waimbaji wako mahali pale wanamwimbia Mungu katika roho na kweli. Tusiimbe kufurahisha wanadamu. Hiyo ni njia moja kumwabudu Bwana. Colossians 3:16. Wakolosai 3:16. Neno linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwambia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu likae katika ndani yetu kwa wingi. Haleluya. Neno la Mungu likae katika ndani yetu kwa wingi, tukimshukuru, tukimwimbia. Lakini sisi tumechukua neno la Mungu kimzaa. Lakini hapa Dagoretti tusiona mzaa katika neno la Mungu. Sisi ni watu wazuri na tuendelee kuwa wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana huduma za Maranatha zinakuanga huduma za straightforward. Haleluya. That's why unaonanga Maranatha most huwa zinazaana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hii tu mtu yenye nimekaa Maranatha nimeona Maranatha kama tatu zikizaana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza pata huduma nyingine ya mahali fulani inakaa tu. Maana yake wamekuwa wachoyo, wenye nimesema. Hawataki kuroho katika huduma. Wanaona kama ni Maranatha Dagoretti Corner wa kwetu wao. Haleluya. Then kuna kitabu kingine mtajisomea Romans 12:1. Romans 12:1, Warumi 12 kuanzia pale 1 hadi 6, hapo mtajisomea. Then God wants us to worship him and he does this for our good. God wants us to worship him and he does this for our good. Mungu anatuhimiza kwamba tukiweza kumwabudu, na hii mambo yote anafanya ni kwa ajili ya ukuu wetu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa ajili ya kutuunda sisi vyombo vipya. Ni kuhusu kuinua. Mungu anataka tumwabudu ili akaweze kukuinua wewe mtumishi wa Mungu. Kesho ukasimame kwa ajili ya neno la Bwana. Kesho ukasimame kwa ajili ya uinjilisti. Kesho ukasimame kwa ajili ya mafunzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kumwabudu. Ni mingi lakini wacha nakata in short. For the last, the ministry or to be the servant of God. The ministry. Kwa mtumishi, mtumwa wa Bwana. Who is a servant? Who is a minister? A servant of God. Mtumwa wa Mungu ni nani?
Ni wewe.
Haleluya.
Hata wewe. Sasa mtu akisema ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nipate jibu moja kwanza. Mtumishi wa Mungu ama mtumwa wa Mungu ni nani? The servant of God. You being a servant of God, who are you? Tumeambiwa ya kwamba ni sisi ama ni wewe mchungaji anasema, lakini I just need more explanation.
Is the one who is doing the will of God or who serves God.
Bwana Yesu is the one who is doing the will of God. Mwenye anafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
The servant of God. Huyu mtu anafanya kwanza, in fact, sisi venye tumeambiwa sisi wote ni servant of God. Sisi wote ni watumwa wa Mungu. Tumetumwa. Haleluya. Tumetumwa tufanye nini? We do the work of God. We be the servant of God. Tuhubiri neno, tufunze. Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
God has called us together to serve him. Mungu ametuita sisi wote tukiweza kumjua na kumwabudu, kuweza kumtumikia. Alitutuma. Haleluya. Umesikia akisema ati alituma pastor, alituma bishop, akatuma priest, alituma sisi wote. Mkishakusanyika ndio sasa atainua mtu. Haleluya. Miongoni mwenu atainua mtu jinsi tulivyoinuliwa mahali hapa na mchungaji, kuna baadhi mahali pale. Ili kupitia kwao tunapata ujumbe fulani. Kupitia kwao ndiposa hii ukumbi iko mahali hapa kwa ajili ya kutaka kulisikia neno la Mungu kila wakati. Hallelujah. The Bible tells us that every Christian is a minister. Hallelujah. Kila mshirika ni mtumwa wa Mungu. Kila Mkristo ni mtumwa wa Mungu. Hallelujah. Wewe utatumwa na Mungu ikiwa unakuja kanisani madoido. Wewe ni Mkristo. Mwambie kwamba every Christian is a servant of God. Utamtumikia cha Mungu ikiwa unakuja kanisa venye unataka. Ikiwa katika kanisa unaingia saa 5, kanisa unaingia saa 7, utakuwa mtumishi wa Mungu. Tumeambiwa kwamba sisi wote watumishi wa Mungu, lakini wacha sisi wenyewe tujioje. Tutajioje namna gani? Tumwambia kwamba hapo awali nilisema kwamba tusome Biblia. Maana sidhani kama unaweza soma Biblia na uielewe then uanze kufanya mambo yenye haifai. Hallelujah. Singers, teachers, pastors enables them to do so. Walimu, wainjilisti, pastors, na viongozi walitumwa mahali hapa kutuguide. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndiposa nimesema kwamba akaweka mahali pale ili ya kwamba waweze kutuonyesha njia. Licha kwamba sisi wote we are the servant of God, but akainua watu fulani ni kwa ajili ya kutuonyesha njia. Hallelujah. Lakini sasa siku hizi bana, unajua venye mambo ziko. Tukionyesha njia sisi tunakaa wajuaji. Wanasemanga hii kizazi cha Gen Z. Hallelujah. Tunajifanya kwamba tunajua zaidi. Yeye anatuambia nini? Hallelujah. Each and everyone should, whatever the gift has to serve others. Ambao kwamba umenenewa ya kwamba ukaweza kutumikia wengine kupitia hiyo utumwa wako uliotumwa. Mchungaji si mchungaji anahitaji kunena baraka kwako. Kipro, unaweza nena baraka kwako. Si lazima tukienda mahali lazima tuseme, "Hey bana, mchungaji ako wapi, ako wapi?" Hapana. We are the servant of God. Pia wewe unaweza nena baraka tukiwa chini ya mchungaji ama ya bishop, yule mtu alikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. If anyone serves God, he should do it with strength and provide. Hallelujah.
Amen.
If one serves God, he needs to do it with strength and for his provisions. Ikiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima ujitolee kwa nguvu zako, kwa wakati, ili ukaweza kumwabudu Mungu. Hallelujah. Nyinyi ni watu wa nguvu, maana mme create your time just to be here. Kuna watu huko nje, ukienda sasa watu wamelala, ukienda sasa watu wako kwa mambo za dunia, ukienda sasa watu wanatembea.
Na hii ndio wakati mwafaka kuweza kumtafuta uso wa Bwana. Sasa hivi tunaishi the eschatology, the end times. Wakati ni wa mwisho. Iwapo Mungu anaweza shuka saa hizi, ni nini umeshikilia? Haleluya. Utapatwa ukiwa mtu aina gani katika macho za Bwana? Haleluya. So wacha tubadilike na tuifate njia ya Bwana. Haleluya. So you to grow in Christ, wanahitaji prayers, lazima ukuwe mwombezi. Fellowship, lazima tukuwe washirika. Bwana Yesu asifiwe. The servant of God, lazima ukuwe mtumwa. Then the what fellowship. Haleluya. Lazima pia tusome Biblia. Tusiposoma Biblia sisi tunaona kama hatuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sitawachosha kwa mengi. Hayo ndio nimekuwa nayo, sijaimaliza, lakini wakati fulani itafika tamaliza kwa ajili ya